Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Morocco, ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Raja Club Athletic ama wenyewe hupenda kujiita Raja Casablanca, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezewa katika jiji la Casablanca huko Morocco, ambapo kwa upande mwingine Simba ndiye atakayekuwa mgeni katika mchezo huu wa kumaliza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo ikumbukwe timu hizi zote mbili, yani Raja Casablanca pamoja na Simba Sports Club, zimeweza kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii kwa msimu wa mwaka 2022 2023 wakiwa wanatokea katika kundi C, ambapo ikumbukwe Raja Casablanca kwa sasa ndiye kinara akiwa amecheza mechi tano, ameshinda mechi nne, amedraw mechi moja. Raja Casablanca haijapoteza mchezo hata mmoja. Raja amefunga magoli 14 na kuruhusu magoli mawili, kwa maana kwamba goal difference ni magoli 12. Na kwa upande mwingine Raja Casablanca ana alama 13 zinazomfanya kuvuka hatua ya robo fainali ya michuano hii katika mwaka huu 2022 2023. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club, wao wamecheza mechi tano, wameshinda mechi tatu. Simba haija draw mchezo hata mmoja, huku wao wakipoteza michezo miwili. Simba Sports Club amefunga magoli 9 na yeye kuruhusu magoli 4. Simba ana alama 9 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika kundi hili, na nafasi ya tatu ni Horoya mwenye pointi 4 katika mechi tano alizocheza, huku nafasi ya nne ni Vipers mwenye alama 2 akiwa amecheza michezo mitano. Kwa hiyo tunaona Vipers pamoja na Horoya wao watakwenda kukamilisha ratiba kwa kucheza mchezo wao, lakini Horoya pamoja na Vipers hawatoweza kuzikutia hizi alama 9 ambazo Simba anazo, huku Simba naye pia iwapo atashinda dhidi ya Raja hatoweza kumtoa Raja kileleni. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba ana pointi 9 kwa sasa, akimfunga Raja atakuwa na pointi 12, ambapo Raja kwa sasa yeye ana pointi 13. Kwa hiyo nafasi zitaendelea kubakia hivi hivi, yani Simba atabaki nafasi ya pili, Raja atabaki nafasi ya kwanza. Kwa hiyo kwa upande mwingine huu ni mchezo ambao unakwenda kukamilisha ratiba ya hatua ya makundi ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa Afrika. Lakini kwa upande wa Simba wanakwenda kuutumia mchezo huu kwamba ni sehemu mojawapo ya kujiandaa na mchezo ujao wa robo fainali, kwa sababu Raja Casablanca ni timu ambayo ina nguvu sana barani Afrika, kwa sababu Simba waliweza kupoteza katika mchezo wao wa kwanza ambao walikutana na Raja Casablanca katika uwanja wa Mkapa. Simba alipigwa bao 3-0. Kwa hiyo kupitia wachezaji wa Simba wameweza kula kiapo na kusema kwamba watakwenda kupindua meza huko Morocco na kuifunga klabu hii ya soka ya Raja Casablanca. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata ushindi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Raja Casablanca, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako wewe unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Sasa kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha wekundu wa Msimbazi mapema siku ya leo kimeweza kuondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Morocco, na baadhi ya wachezaji ambao wapo katika majukumu ya timu za taifa basi moja kwa moja watapanda ndege huko walipo na kuelekea katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kwenda kuungana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama Chama, Peter Banda, mchezaji kama Pape Sakho, moja kwa moja mara baada ya kumaliza michezo yao wameweza kukwea pipa kwa ajili ya kuelekea nchini Morocco. Sasa kuna taarifa, hususan taarifa za ratiba kamili ya mchezo huu kwamba ratiba imeweza kubadilika. Hii ni kutokana na CAF na mapendekezo ambayo Raja Casablanca waliweza kuyaomba huko kunako CAF. Sasa mchezo huu utapigwa tarehe 31, yani siku ya Ijumaa, na saa tarehe 31 hii itakuwa ni majira ya saa 4 usiku kwa saa za nchini Morocco. Yani mchezo huu utachezwa majira ya saa 4 usiku kwa saa za kule Morocco, ambapo siku hii itakuwa ni siku ya Ijumaa Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo huu utachezwa siku ya Ijumaa, lakini kikanuni na kwa kutokana na mabadiliko ya saa, basi kwa nchi ya Tanzania muda huu kule saa 4 usiku kule nchini Morocco, basi nchini Tanzania itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 4 majira ya saa 7 usiku. Kwa hiyo mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka Raja Casablanca kwa saa za Kitanzania utachezwa majira ya saa 7 usiku, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 4 2023. Lakini kwa upande wa kule Morocco wao itakuwa ni saa 4 usiku ya tarehe 31 siku ya Ijumaa. Kwa hiyo huku kwetu itakuwa siku imepunduka, ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo muda huu tunaona ni muda ambao Simba kwa upande mwingine hautokuwa rafiki kwao, kwa sababu Simba hawajazoea kucheza mechi za usiku kama hivi, yani saa 4 usiku kwao ni noma sana. Hebu nenda eneo la comments ka comment kutokana na kitendo cha Raja Casablanca kuwachezesha Simba saa 4 usiku. Kama una Msimbazi unakiongelea vipi? Nenda eneo la comments ka comment. Asante, bye bye.